Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Msikilizaji wa Living Water FM popote pale ulipo, nikukaribishe sana sana wakati kama huu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima aliotupatia. Nikukaribishe kwenye kipindi kizuri cha Alethea Time, saa ya kweli, ikiwa ni tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2020. Ninatumai umeshinda salama, natumai pia umeweza kuwa na weekend nzuri sana. Nikupe nafasi ya kuweza kuwajuza ndugu jamaa na marafiki wakaribie kipindi kizuri, kipindi pendwa, kipindi ambacho kina wasikilizaji wengi sana wanaotamani kujifunza neno la Mungu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kutoka pale Alethea Church iliyoko hapa jijini Mwanza, maeneo ya Nyamongolo, mtaa wa Mbugani, mmoja kati ya huduma zinazofanyika baraka, inayofanyika baraka katika jiji la Mwanza. Watu wengi wameponywa, wamefunguliwa kutoka maeneo mbalimbali na wanazo shuhuda za kutosha sana kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu mbeba maono, Mungu anayemtumia kwa ishara, miujiza na matendo makuu, Bishop Florence Ndaki amefanyika baraka sana. Kama umemisi Jumapili kuwepo kwenye ibada, nikukaribisha Jumapili ya kesho, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Katika hili pia studio za Living Water tunaye mtumishi wa Mungu Bishop Florence Ndaki, yuko pia na watumishi wa Mungu kutoka pale Alethea Nyamongolo, atazungumza nawe kwenye kipindi kizuri cha Saa ya Kweli. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Nashukuru sana balozi.
Habari za toka Jumamosi?
Mungu ni mwaminifu, tumekuwa wazima, tunaendelea vizuri kabisa.
Kwa ufupi, shuhuda Jumapili ilikuwaje?
Jumapili ilikuwa nzuri sana sana, kwa sababu yale ambayo Mungu anatenda katikati yetu ni matendo ambayo macho hayakuwahi kuona, masikio hayakuwahi kusikia.
Ilikuwa amazing Ndio.
Kwa hiyo tuna kila sababu
Amen, amen, amen.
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 za kumtukuza Mungu kwa kweli.
Amen, amen,
Amen.
Amina, amina.
amen, amen. Nikukaribishe sana kwenye studio za Living Water, lakini pia nikukaribishe kwenye kipindi kizuri cha Alethea Time, Bishop pamoja na ulioambatana nao. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amina. Watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, ni furaha tena kuwa na wakati mwingine mbele za Mungu na mbele zenu kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima.
Amen, amen.
Amen.
Alethea Time ni wakati wako mzuri wa kujifunza kweli ya Mungu.
Yes.
Biblia inasema maneno hayo niliyowaambia, Bwana Yesu akatuambia ni roho tena ni uzima.
Amina mama.
Tupo
Amen.
Amen, amen.
hapa kwa ajili ya kuyasikia maneno ya uzima.
Amen.
Amina.
Lakini neno la Mungu pia linatuambia kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Amen.
Kwa hiyo tunapojifunza neno la Mungu tunajifunza hiyo kweli.
Amen.
Amen.
Na Alethea maana yake ni kweli.
Amina.
Basi karibuni nyote katika kipindi hiki kizuri.
Amen.
Tuanze kipindi chetu kwa kumshukuru Mungu. Baba yetu Mfalme, Mungu wa utukufu, Mungu unayeishi, sante Baba kwa siku hii njema uliyoifanya. Siku ambayo tuna furaha na tunashangilia kwa sababu tumeuona wema wako na tunazidi kuuona. Katika mwezi wote wa pili umekuwa mkarimu kwetu, tunaumaliza kwa ushindi. Asante Baba kwa maneno yako yaliyo hai, tena yenye nguvu, tena yaliyo na ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Ukalipeleke sasa neno lako kwetu, ukatuponye, ukatufungue, ukatuhudumie. Asante mwamba wetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Amen, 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 amen.
Amina. Basi nalisifu nalitukuza jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa utukufu, Yesu Kristo, ambaye ndiye neno la uzima.
Amen.
Amen.
Tunapokwenda kujifunza, karibu sana upate kushiriki nasi. Kumbuka namba zetu ni zile zile, wale wa Vodacom ni 0743 030 020, na tuna pia mtandao wa Tigo ambao tuna namba ya 0676 660 155. Hizi ni namba zetu, utashiriki nasi. Karibu kwa meseji yako, karibu kwa kutupigia, kuonyesha upo pamoja na sisi. Una maswali, una jambo la kusema. Lakini si hivyo tu, yawezekana una neno la kushirikiana nami mtumishi wa Mungu, tukaongea, tukashauriana, tukaombeana. Uwe huru kwa namba hizo. Lakini vile vile mafundisho yetu yanapatikana YouTube katika akaunti ya Bishop Florence Ndaki, kwenye Facebook nako ni Bishop Florence Ndaki, na Instagram tunapatikana kwa Bishop_Florence Ndaki. Huko kote
Amen.
Amina.
tunashirikiana mambo mazuri ya Mungu, hivyo nakukaribisha sana.
Amen.
Amen.
Siku hii njema ya baraka tunaendelea na neno la Mungu ambalo tumekuwa nalo tukijifunza habari ya majaribu mbalimbali ambayo sisi kama Wakristo na sisi kama watu wa Mungu tunaweza kuwa tunayapitia, lakini kwa namna gani Mungu anahusika na mambo yetu? Maana neno lake linasema kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 ya kwamba yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Anasema huku
Amen.
Amen.
mkimtwika fadhaa zenu, kwa kuwa yeye Anajishughulisha sana na mambo yenu.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu anajishughulisha sana na mambo yetu.
Yes.
Amina.
Anatujua tunapopita katika tabu, anajua tunapopita katika dhiki, anajua tunapokuwa tuna maswali tunajiuliza, anajua tunapoumia pia. Kitabu cha Isaya 63 inasema hata katika maumivu yao, katika taabu zao alikuwa pamoja nao.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa ni vizuri kujua kwamba Mungu wetu anatupenda, yeye ni upendo, lakini anahusika na mambo yetu.
Amina.
Amen.
Na ameona mara nyingi tunapita kwenye mambo magumu, tunapita kwenye mitihani, kwa sababu ni sehemu ya maisha.
Amina.
Yesu akasema duniani mnayo dhiki. Dhiki ni sehemu ya maisha ya kawaida ya Mkristo.
Amen.
Amina.
Tena Mtume Paulo akasema ya kwamba msifadhaishwe na dhiki hizi, maana twajua kwamba tumewekewa hizo.
Amen.
Amen.
Msifadhaishwe kwa sababu daima msaada upo. Lakini hata katika majaribu tunayopitia, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 13 unasema pamoja na lile jaribu
Amina.
Ndio.
Bwana atafanya na mlango wa kutokea.
Amen.
Amen.
Amina.
Lengo ni kwamba muweze kustahimili, kwa
Yes.
Amen.
sababu bila kujali utapita katika lipi, Mungu haliruhusu kwako ili akuumize, wala haruhusu ili akutese. Badala yake anaruhusu kwa malengo mazuri.
Amina.
Leo
Yes.
Amen.
ninataka niongee kidogo habari ya majaribu yetu, ya kwamba kwa Mungu yana faida, kwa Mungu ni mazuri. Kitabu cha waraka wa Yakobo unasema sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Yes.
Amen.
Amen.
Furaha, mmebarikiwa?
Amina.
Amen.
Furaha tupu ya kwamba mmepokea muujiza?
Amen.
Amina.
Mimi nasema hapana, amina zenu sio.
Amen.
Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tutafurahi ndio katika baraka, tutafurahi anapotutendea mazuri, lakini hata
Yes.
Amen.
mkiangukia kwenye majaribu, furahini na muhesabu kwamba ni furaha tupu.
Amen.
Amina.
Yes.
Amen.
Mkifahamu, ndio maana ni vizuri kufahamu neno la Mungu, ni vizuri kulijua.
Amina.
Mtafurahi maana mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Yes.
Amen.
Amen.
Saburi ni nini? Saburi ni hali ya wewe kujua kwa nini napita katika magumu ninayopita
Amen.
Amina.
na kuwa na uwezo wa kusubiri hadi pale Mungu atakapoingilia kati akusaidie katika hali yako ngumu.
Amen.
Amen mama.
Amen.
Amen.
Majaribu mkifahamu kwamba kazi yake ni kuwajengea saburi,
Yes.
Amina.
Amina.
kwa sababu kwa Mungu saburi ni kitu cha thamani sana.
Amen.
Amen mama.
Anapenda tumjue, tuujue upendo wake, tutambue kwamba yale anayoruhusu kwenye maisha yetu yana nia nzuri.
Amen. Oh, yes.
Na hivyo kila tunapoyaingia tuyaingie kwa ujasiri na kwa furaha,
Amina mama.
Amen.
Amen.
lakini tukiwa na hali ya kusubiri hadi wakati sahihi na kwa njia sahihi ambazo yeye Mungu atazitumia na atatuwezesha ili tuweze kutoka katika yale majaribu.
Amen.
Amina mama.
Mfahamu kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Yes.
Amen.
Saburi na iwe na kazi kamilifu.
Amen.
Amen.
Saburi kumbe inaruhusiwa, na ndiyo maana inachukua muda ili itende kazi.
Amen.
Ile kazi mpaka ikamilike.
Amina.
Saburi na iwe na kazi kamilifu. Inapokamilika inazaa matunda gani? Inawafanya mpate kuwa wakamilifu na watimilifu, msiopungukiwa na neno.
Amen mama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mungu anapenda tukamilike, tusiwe wenye kupungukiwa mbele zake.
Amina.
Anapenda tuwe vizuri naye. Na haya yanafanyika tunapokuwa tunapita kwenye mitihani mbalimbali.
Yes.
Amina.
Nikupe mfano wako. Kwa nini tukienda shule, tangu mtoto wa chekechea anasoma kwa muda, anaingia kwenye mtihani. Anasoma kwa kipindi kama ni miezi 3, anapewa midterm test. Anafanya masomo yake kwa muda, anapewa mitihani ya muhula.
Yes.
Lengo ni kuendelea kumshape. Kila anapoenda hatua kadhaa, anapitishwa kwenye kujaribiwa.
Amen.
Amina mama.
Mwalimu au mkufunzi ajiridhishe, mwanafunzi wangu yale nimemfundisha katika kipindi hiki kayaelewa?
Yes.
Amen.
Amen.
Yes.
Je, ana uwezo wa kukutana na changamoto zinazohusiana na kile nilichomfundisha? Maana ndiyo maana ya mitihani.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa tangu tukiwa chekechea tunaingia shule za msingi mpaka tunafika shule za sekondari, vyuoni, huwa kila baada ya kipindi kuna test, kila baada ya kipindi kuna mtihani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na
Amen.
Amen mama.
Amina.
darasa la 7, form 4, form 6 mpaka watu wa vyuoni wana mitihani tunaita ya taifa.
Amina.
Amina.
Kuna siku nitaongea zaidi hapo, lakini nikwambie kwamba Mkristo naye ni vile vile.
Yes.
Ndani ya maisha yetu ya Ukristo na wokovu kuna mid-term tests, kuna terminal examinations, kuna mitihani anyo ya mwisho wa mwaka, tuna
Mm. Amen. Yes. Mm.
Amen mama.
mitihani ya taifa. Sasa ya taifa sitatumia neno taifa, lakini inakuwa ni ya viwango vya juu vya Mungu vya kukupima wewe kwamba baada ya
Amen.
Amen.
hapa hivi na kupitisha kwenye aina fulani ya jaribu utavuka.
Yes.
Amina, amina.
Amina mama.
Umekaa mwaka kwenye wokovu, umekaa miaka 5 kwenye utumishi.
Amina.
Je, uko kwenye mazingira ya kushinda jaribu la aina hii? Maana jaribu is what we call test, right?
Yes.
Amen.
Mm.
Ni lugha tu.
Mm.
Amina.
Amen.
Yes, mama.
Majaribu ni tests. Amina.
Yes.
Amen.
Although kuna neno temptation, lakini temptation ni jaribu, si la Mungu. Ndio maana Yakobo anasema Mungu hamjaribu. Lile neno pale, it's a temptation, not a test. God can test a person, but he cannot tempt a person.
Amen.
Amen.
Amen mama.
Shetani ndo anatujaribu kwa kututempt.
Yes.
Mungu anatujaribu kwa kututest.
Yes.
Amina mama.
Amen.
Tunaelewana, japo Kiswahili chake yote ni majaribu.
Amen.
Tunaenda pamoja.
Amina.
Amen.
Ndio maana Mungu akamjaribu Ibrahimu
Amen mama.
Mm.
Amen.
aone, je, anamjua, anampenda, yuko tayari kufanya lolote.
Amen. Amen.
Amina mama.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa Yakobo anasema Mungu amjaribu mtu, lakini mwanzo tunaona Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Amen.
Ni tofauti tu ya maneno, misamiati inayotumika pale.
Mm.
Amina.
Amina.
Amen mama.
Lakini ijaribu, mkiangukia kwenye majaribu, hapa tunaambiwa Mungu anayaruhusu yatujengee saburi.
Amen.
Mm.
Amina.
Saburi na iwe na kazi, ina kazi ndani ya maisha ya kila Mkristo kukufanya uwe na mtu mkamilifu tena mtimilifu. Unaona sasa ni kama maneno yanafanana, kukamilika na kutimilika, lakini ni vitu tu viwili tofauti kidogo, japo vina kazi inafanana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Lakini pia naomba nikufundishe kupitia waraka wa kwanza wa Petro. Hiyo hiyo habari ya majaribu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza pia mstari wa 6 na wa 7. Unasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima. Naomba nisisitize ikiwa ni lazima.
Mm.
Maana sio nyakati zote Mungu anaona tuna ulazima wa mitihani na testi.
Amen.
Amina.
Kuna wakati anatuona tunaendelea vizuri na anakuwa na sababu tu za kuachia baraka,
Amina mama.
Amen.
kuachia mazuri.
Amen mama.
Anaona you
Yes, yes, yes.
Amen.
are just doing great,
Amen.
Amen.
my son, my daughter, you just get blessed.
Amen.
Mm.
Amen.
Lakini kuna wakati Mungu anaona kuna ulazima.
Mm.
Huyu hapa alipo, au kwa sababu ya mazingira anayokwenda kukutana nayo, ni muandae kwa kumpa mitihani miwili mitatu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina mama.
Amen.
Ikiwa ni lazima, narudia, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa kwa sasa, kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili
Amen.
Amina mama.
kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Amen.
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 Nini maana ya maneno haya? Mungu anasema ziko nyakati anaona kuna ulazima. Ulazima wa wewe upite kwenye mitihani kidogo.
Amen.
Ulazima wa wewe kujaribiwa katika maswala yanayomuhusu. Je, ni maswala ya kiuvumilivu au habari ya upendo au habari ya utakatifu au habari ya maombi au habari ya kusamehe? Unapitishwa mahali afu Mungu aone hivi, ukikwazwa na huyu, ukikosewa na huyu, utaweza kusamehe? Maana
Mm.
Amina mama.
yeye anasema nataka usamehe.
Amen.
Amen.
Je, katika hali hii unaweza ukaniamini hata kama huna kitu, lakini ukaamini mimi nitakutokezea hata maji jangwani?
Yes.
Amen.
Amen.
Je, katika hali hii bado unaweza kuendelea kuniona mwema hata kama unaona ni kama nimekutendea mabaya?
Mm.
Amen.
Ikiwa ni lazima, Mungu anatupitisha kwenye mitihani na majaribu mbalimbali.
Amen.
Lakini
Amina.
Amen.
anasema haya kazi yake yana thamani kuu sana, haya aina hii ya majaribu.
Mm.
Amen.
Amina mama.
Thamani kuliko hata dhahabu, ijapokuwa dhahabu yenyewe kutakaswa, kujaribiwa, kuonyeshwa kuwa ni genuine gold, ni dhahabu pure, huwa inapitishwa kwenye moto, inachomwa. Tunafahamu tuliofika kwa masonara jinsi
Mm.
Amina.
ambavyo akiwa na dhahabu anavyoichoma, tena huwa anachoma kweli na ile gesi mpaka kutoka dhahabu kitu kigumu inakuwa ni uji. Nani alishaona kati yetu uji wa moto mwekundu?
Mm. Sawa.
Lakini ile pia ikija kupoa, akipurify, inarudi kuwa dhahabu
Amen
Oh, yes.
Amen.
Amen.
mama.
na inatolewa uchafu.
Amen. Amen.
Asilimia kubwa ya uchafu inatoka ikishapita kwenye moto.
Amen.
Wataalamu wanasema it's more than 90% inabaki kuwa pure. Inategemea na aina Ya dhahabu, lakini kuna dhahabu nyingine ambazo zinakuwa na purity ambayo iko chini kidogo.
Amen.
Amina.
Amina mama.
Amen.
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 Lakini kama dhahabu inajaribiwa hivyo, anasema sisi imani yetu ina thamani kuliko dhahabu.
Amen.
Yes.
Amina.
Amen.
Yes.
Dhahabu na uthamani wake inapitishwa kwenye moto. Sisi imani yetu nayo ina thamani kubwa, lazima tupite kwenye majaribu.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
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 Amen mama.
Amen. Amen.
Anasema imani yetu ikishajaribiwa ionekane sasa, au sisi tuonekane kuwa wenye sifa, utukufu na heshima. Majaribu yanatutengenezea kuwa na sifa.
Amina.
Sifa, it's somebody who is qualified. Ana sifa. Je, ana sifa za kuwa mbunge? Ana sifa za kupewa interview, labda apewe management, awe manager somewhere. Na sisi majaribu yanatufanya tuonyeshe, are we qualified kuitwa wana wa
Amen. Amen.
Amen.
Mungu?
Amen.
Amen.
Are we qualified kuingia mbinguni?
Amen. Amen.
Je, tumestahili kubarikiwa?
Amen. Amen.
Amina.
Ndiyo maana ya kuwa wenye sifa.
Yes.
Amina.
Amen.
Lakini ile sifa tuonyeshe kama tuko qualified, lakini pia tuonyeshe kama tunastahili, viwango vyetu vimefika wapi.
Amen. Amen.
Amina.
Tunaweza kuwa tuna qualifications za kuwa wana wa Mungu, lakini hatujafika viwango. Mathalani, Mungu anakuandaa uje kuwa mchungaji, una viwango vya kuwa mchungaji au bado viwango vyako ni vya mshirika? Sijui mnanipata?
Amen. Amen. Amen.
Amina mama.
Amen.
Kwa hiyo majaribu ambayo Mungu anatupitisha yana testi kiwango gani umefika, na kile kiwango kinakuvusha sasa kutoka kwa Mungu, kutoka utukufu hata utukufu.
Amen.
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 Anakuongeza kutoka imani hata imani.
Yes.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina Bishop.
Amina mama.
Sifa, lakini pia utukufu. Maana yake, je, kwa Mungu jaribu unalopita au mtihani anaokuletea, lengo ni kukuongeza sasa. Anasema jaribu muonekane kuwa wenye sifa, utukufu. Jaribu lina kazi ya kukupandisha kutoka utukufu wa level moja kwenda utukufu mwingine.
Amen. Amen. Amen.
Amina mama.
Amen. Amina.
Nikupe mfano rahisi.
Yes.
Japokuwa yote ni mitihani ya taifa, mwanafunzi aliyeshinda mtihani wa taifa wa darasa la 7 huwezi kumweka meza moja na aliyepita mtihani wa taifa wa form 4.
Amen mama.
Amen.
Na form 4 naye huwezi kumweka meza moja na yule aliyefanya mtihani wa form 6.
Amen mama.
Amina.
Japo yote ni mitihani ya taifa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo jaribu kazi yake ni kutuvusha from glory to glory, kutoka utukufu hata utukufu.
Amen.
Utukufu wa primary school uingie kwenye utukufu wa O level.
Amen.
Amen.
Amen
Utoke
Amen.
mama.
utukufu wa form 4 uende utukufu wa advanced level.
Amen.
Amen mama.
Namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155.
Amen.
Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutuandikia kitu, endelea kupiga simu wakati unapopata wasaa, tuendelee kushirikiana.
Yes.
Lakini ninataka sana nifafanushe hapa, nikija kurudi kwenye jaribu la Mordekai, tunaenda kwenye peji moja
Amen. Amen.
Amen
Amen.
na utakuwa umejengeka vizuri zaidi.
mama.
Yes.
Amen.
Amen.
Tuhame kutoka kwenye mtazamo kwamba jaribu nina dhambi, kwa nini nimepita hili jaribu, ni wachawi, kwa nini nimepita hili jaribu, ni mshetani. Si wakati wote ni shetani.
Amen mama.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema furahini. Ziko nyakati ni yeye tu Mungu anaruhusu, si shetani.
Amina, amina.
Amen.
Lakini kwa lengo la kutuongeza tuwe na sifa, utukufu, lakini mbali na utukufu kuna kujenga heshima.
Amina mama.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndiyo maana mwanafunzi wa chuo, mwanachuo anamaliza degree yake ya kwanza, anapata heshima. Cha kwanza kuna ile kofia anavikwa.
Amen.
Amen.
Tunafahamu hilo?
Amina
Amina.
Ndio, ndio.
mama.
Na vingine vingi, lakini heshima kwamba you are qualified now, you are awarded the first degree or you are now having a master's degree.
Amen.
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 Ile ni heshima.
Amen mama.
Nakupa mifano ya kawaida, lakini kuonyesha kwamba majaribu Mungu anapoyaruhusu huwa anakuwa anafanya nini.
Yes.
Amina mama.
Amen.
Ni heshima kubwa.
Kabisa.
Huwa tunaona wanafunzi wetu wa shule za msingi wa O level, A level, kuna baraza la elimu nafikiri, na anakuwepo waziri wa elimu na viongozi wengine wakubwa, wanaenda kuwapa zawadi au pongezi au tuzo wanafunzi waliokuwa na top 10 kwenye ile mitihani.
Yes.
Amen.
Amina mama.
Hiyo ndio kipengele cha heshima ninachokisema, kwamba unapopita kutoka kwenye jaribu lako,
Amen.
Ndio.
ile test ambayo Mungu ameiruhusu, ukifanya vizuri Unapewa ngazi nyingine ya heshima.
Amen mama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Tukiyajua haya, mimi nakwambia hata siku moja uchanganyikiwi bila kujali. Jaribu ni la Nebukadreza, jaribu ni la Mungu amemwambia Ibrahimu, nenda unitolee mwanao wa pekee.
Amen.
Daima ukiingia kwenye jaribu utaishi sawa na Yakobo.
Amen.
Amen.
Amen mama.
Furahini, furahini, hesabuni ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu.
Yes.
Amina mama.
Maana najua this is my chance kwa Mungu kutengeneza heshima.
Yes.
Amen.
Hii ni nafasi yangu kwa Mungu kupanda daraja.
Amen.
Amen mama.
Hii ni nafasi yangu kwa Mungu kunipa baraka mpya. Wanasema
Amen.
Amen.
new level, new devil, but I say new glory.
Amen.
Amen.
Wow.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hatua mpya, shetani mpya, maana naye analeta majaribu ya kiwango chako. Mtihani wa mwanafunzi wa form 4 sio sawa na mtihani wa mwanafunzi wa darasa la 4, japo wote wanafanya mtihani wa taifa.
Amina mama.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Kwa hiyo new level, you have a new devil to deal with, but you have new glory to gain.
Yes.
Wow.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Haya ndiyo majaribu, ili kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
Amen mama.
Yes.
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen mama.
Nimefafanusha vizuri habari ya majaribu yetu.
Amen.
Na nataka sana, nimekwambia Mungu atujenga kitabu cha Danieli, habari ya Shadrach, Meshach na Abednego, lakini mwaka huu kadri tutakavyoendelea na nitakavyokuwa nafundisha, na Mungu anataka atujenge sana, tuwe imara sana, mizizi yetu imeenda chini sana kwenye habari ya kwake na habari ya mapito yetu na habari ya shetani, kiasi kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Amen mama.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Hawatatikisika.
Amen mama.
Amina, amina, amina.
Imeandikwa watakuwa kama mierezi ya Lebanoni.
Ndio.
Amen.
Miti ambayo hata uvume upepo gani, mti unalala, unakuja unanyanyuka, unaukuta kesho umesimama.
Amen.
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 Imeandikwa mwenye haki hata akianguka mara saba atanyanyuka, ataendelea mbele.
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen mama.
Tunaelewana vizuri?
Kabisa.
Amina.
Amina, amina.
Sasa narudi kwa Mordekai, Hamani. Leo nafikiri nitaongea zaidi wawili, Mordekai na Hamani. Kipindi kilichopita nilikupa utangulizi mzuri. Mordekai ni wa uzao wa kina Kish na wa kabila ya Benjamini. Maana yake
Amen.
Amen.
Mordekai ni kizazi cha mfalme Sauli. Ni mjukuu mtukuu, vizazi vya baadaye, lakini vya ukoo wa mfalme Sauli.
Amen.
Amen mama.
Na Hamani kwa mujibu wa kitabu cha Esther sura ya 3, naye ni uzao wa mfalme Agagi wa Amaleki.
Amen.
Amen.
Kwa tunakutana ni wazao, lakini kule juu wanatokana na mababu waliokuwa wafalme. Wote ni wa uzao wa wafalme.
Amen.
Amen.
Lakini wafalme wa nchi mahasimu, nchi ya adui wakubwa.
Amen. Amen mama.
Amen.
Amina mama.
Tujiulize, huu adui ulianzaje? Hebu turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Amen.
Yes.
Uadui ulianzaje? Historia ya uadui wao tunaikuta kitabu cha Kutoka.
Amen.
Kutoka sura ya 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidim. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Amen.
Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Amen. Amen.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Amina mama.
Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono
Amina.
Amen.
yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Amen.
Amen.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho,
Amina.
Amen.
Amen.
kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe
Amen.
Amen.
tena chini ya mbingu.
Amina.
Amina.
Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi.
Amina.
Amen.
Amen.
Wengi tunafahamu Yehova Nisi, hatujui imeandikwa wapi, ndio inapatikana hapa.
Amina.
Amina.
Amen.
Akasema Bwana ameapa kizazi, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Amen.
Amen.
Hii ndio kisa hasa cha ugomvi wa Hamani na Mordekai, lakini mizizi yake inatokea hapa.
Amen.
Ya kwamba Israeli walikuwa wanatoka sasa Misri, wameshavuka bahari, wanapita jangwani kabla
Amina mama. Amen.
Amen.
hawajafika mlima Sinai. Wakiwa njiani wana kiu. Hapa Mwanzo wanaonyesha wana kiu sana kiasi kwamba wakateta na Musa, tupe maji hapa tuna kiu na nini. Musa akaenda akaambiwa na Mungu, chukua fimbo, nenda kwenye jabali ulipige maji yakatoka, wakanywa yale maji.
Amen.
Amina mama.
Amina. Lakini ni katika hali ya jangwani, wakiwa wamechoka, safari ndefu.
Amen.
Katika mazingira hayo hawajadhuru mtu, hawajagusa mtu.
Amina mama.
Yes.
Eti Amaleki akatokea nyuma yao. Na kwa nini
Amen.
Amina mama.
anatokea nyuma? Kawaida tunapotembea tukiwa wengi, wale wenye nguvu bado chakula kimo tumboni huwa wanakuwa mbele, maana wanatembea kwa spidi nzuri, si ndio?
Yes.
Amina
Yes,
Amen, amen,
mama.
mama.
amen.
Lakini ambao safari imekuwa nzito, wamechoka, mara nyingi wanakuwa nyuma.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amaleki hata kama ana sababu za kupigana na Israeli, basi akapigana na wenye nguvu.
Ndio.
Amen.
Amina mama.
Lakini akaenda nyuma kupiga wanyonge na waliochoka, kitu ambacho kwenye vita yoyote ni unfair game.
Amen mama.
Amen.
Amen.
Mungu hakufurahishwa hata kidogo.
Amina.
Na nafikiri Amaleki ni moja ya mataifa ya pekee ambayo Mungu anasema ni hivi, kama wao walivyochokoza watu wangu na mimi naapa. Yani Mungu anasema ameapa, kizazi baada ya kizazi atakuwa na vita na Amaleki.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amina mama.
Atakuwa anawapiga, anasema nitafuta ukumbusho wao chini ya mbingu.
Amen.
Amina mama.
Kwa maneno haya naomba niongee na wewe kidogo. Rahisi kweli kuonea watu.
Yes.
Rahisi kweli kufikiri unaweza tu kumfanyia mtu baya.
Amina mama.
Sometimes mtu ataja kufanya kitu labda tu kwa vile ana lolote tu ambalo wewe limekukera, kama tulivyoona kina Shadrach, labda ana cheo anakuzidi, kama Mordekai labda amekataa tu kukubaliana na mambo yako ambayo kimsingi hayakuwa na ulazima.
Amina mama.
Amen.
Labda amekuzidi tu fedha, amekuzidi tu uzuri. Wakati mwingine hakuna kitu. Yaani tu ananikera, akiwa humo ndani wanajifanya wanaomba, eti wanaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu watanikoma.
Ame mama.
Unaweka redio unapandisha ili kusudi kule wasisikilizane wanapoomba ndani.
Amen.
Amina mama.
Kweli kabisa.
Sipende kufanyia watu wa Mungu ubaya usio na sababu.
Yes.
Sema mama.
Amen.
Kabisa.
Kitabu cha Ayubu kinasema mtetezi wangu yu hai, na mimi najua atasimama katika nchi.
Amen. Amina mama.
Amen.
Sipende kuonea watu wa Mungu.
Ame mama.
Wapo watu ndio mna fedha zenu, ndio mna nafasi mahali fulani, ndio Mungu amekupa, ni mkubwa kwenye ofisi fulani, ni mkubwa kwenye serikali, ofisi fulani upo. Basi wewe ni kuonea watu, ni kutaka wanyonge tu wawe chini, ni kutaka tu rushwa bila sababu.
Yes.
Amen.
Amina mama.
Mimi nakwambia ogopa sana, ogopa sana watu wa Mungu, kwa sababu liko jicho linawatazama mchana na usiku.
Amen.
Amen.
Na yupo Mungu anayesema nimewachora katika vitanga vya mikono yangu.
Ame mama.
Amen.
Amen, amen, amen.
Sikutishi, nakwambia ukweli.
Amina mama.
Amen.
Amaleki anapoenda kuwapiga Israeli pasipo sababu, hawajamchokoza, hawajamuingilia kwenye nchi yake, hawajachukua cha kwake, wako kwenye safari zao, akatoka tena akawapiga nyuma wale wanyonge. Ogopa wanyonge.
Amen.
Ame mama.
Na Mungu anasema mimi ni mtetezi wao, nitasimama. Ndio maana Mungu
Amen.
Amen.
anajitambulisha kama Mungu wa yatima kwa sababu yatima ni wanyonge.
Ndio.
Anajitambulisha kama Mungu wa wajane kwa sababu mara nyingi wajane ni wanyonge.
Amen.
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 Mama watu kafiwa na mme wake, hana hili wala lile, yuko analia, anawaza kesho yangu inakuwaje. Unaenda, kaka yetu, ulivichuma vingi, tutaona. Mnamdhulumu mama wa watu, mnaharibu future yake na ya watoto wake. Mimi nakwambia ole wako.
Ame
Amen.
Amen, amen.
mama.
Naongea ukweli leo.
Amen.
Ame mama wa kweli.
Yes. Kabisa.
Wapo watoto mpaka wanatia huruma, ni yatima asiye na baba, asiye na mama, wazazi wake wameacha, wamejenga hapo, nyumba ni ya kwake, unatokeza huko, li nyumba unapangisha, mtoto unachukua nenda unakaa naye, unamtesa, ada hapati, chakula shida, anatumikishwa nyumbani, utafikiri hana kitu. Mimi nakwambia Mungu atakupiga yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo amesema ni mtetezi wa yatima.
Ame
Amina.
Amen.
mama.
Mpo watu hata utu haupo.
Amina mama.
Au kwa sababu Mungu yuko mbinguni, sisi tuko duniani hatumuoni. Yupo, yuko hai.
Amen.
Ame mama.
Amen.
Ogopa sana kuonea mnyonge.
Yes.
Ame mama.
Kwa sababu mnyonge huwa hawezi kujitetea. Mungu anasema mimi ndiye nitakayemtetea.
Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu anasimama na maskini. Kitabu cha Mithali kinasema ukimsaidia maskini umemkopesha Mungu. Kwa sababu maskini hana cha kukulipa. Ukimfanyia yeye ni Mungu ndio huwa anakulipa wewe.
Amina mama.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Unaenda unakuta maskini hapo na vibanda vyao na viwanja vyao, ni kwa sababu ni tajiri, eti eneo hili lote nimelinunua, nimelimiliki, pisheni pisheni. Unaleta na greda, unabomoa nyumba za watu, wakalale wapi?
Mm.
Sema kweli mama.
Amen, amen, amen. Amina.
Kwa vile una fedha.
Ame mama.
Hata Mungu ana fedha, fedha na dhahabu ni mali yake.
Yes,
Amina mama.
Amen.
yes, yes.
Mpo watu mna mambo ya ajabu ya ajabu. Mtu hata umjui, maisha yake huyajui vizuri, umeshafungua mdomo lelelele, yani yule ehe yuko hivi, yani sijui nini. Unamsema mtu maneno mabaya, unazungusha maneno machafu mtaa kwa mtaa, mahali kwa mahali, maneno yenyewe una hakika nayo, maneno yenyewe huyajui vizuri, yani basi uongo tu unakusumbua. Kikubwa mtu achukiwe, kikubwa mtu aonekane mbaya, alafu ukae kitako useme hey, tumemweza.
Mm.
Amina mama.
Ole wako, mimi nakwambia.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Mimi nakwambia ukweli leo.
Yes.
Sipende kuonea wanyonge.
Mm.
Mungu wa Israeli aliyepiga Amaleki aweza kukushughulikia wewe na kizazi chako, kama alivyosema nitakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Amina mama wa kweli.
Amen.
Kabisa.
Namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Bwana Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa.
Amen.
Amina mama.
Bwana ameapa.
Ame
Amen, amen,
Amen.
mama.
amen.
Bwana atakuwa na vita na Amaleki, sio mtu. Bwana ndiye
Amen.
Amina mama.
atakayekuwa na vita na Amaleki.
Ame mama.
Yes, yes.
Na kwa sababu ni Bwana ndiye alikuwa na vita na Amaleki, ndio maana nakuhakikishia Hamani hata angefanyaje asingeweza. Kwa
Ame
Amen.
Amen.
mama.
sababu vita haikuwa ya Mordekai, vita
Yes.
Ame mama.
ilikuwa ni ya Bwana.
Amina mama.
Amen.
Amen, amen. Kabisa. Kweli.
Na mpo watu mnadakiziaga ugomvi au kuhusu.
Ame mama.
Sema mama hapo.
Ndio unakuta balozi na Goodluck hapa hawaelewani.
Ndio.
Unatoka huko from nowhere, hata hujafuatilia vizuri hivi nani hapa alifanya nini na haki iko wapi.
Mm. Mm.
Kikubwa besti wako ni balozi hapa, umeshasaidi naye, umeshaanza kufanya vita na Goodluck.
Sema mama.
Mm.
Amen.
Mm. Mm. Amen, amen.
Sometimes unaweza ukajikuta umeenda kugusa moto.
Yes.
Amina mama.
Sababu inawezekana Goodluck ana haki.
Amen.
Amina mama.
Hata kama balozi anamchukia, hata kama balozi anamfanyia mabaya, yawezekana yule ni mwenye haki.
Mm.
Ame
Amen.
Amen.
mama.
Biblia inasema msishiriki dhambi za wengine.
Amen.
Amen.
Wengine dhambi zao zinawatangulia,
Kabisa kabisa. Mm.
Amen.
wengine zinawafuata nyuma.
Ndio,
Amen.
Amen.
ndio.
Jifunze kumind your own business. Jifunze kuishi maisha yako, fanya mambo yako, usipende kudakia dakia maugomvi ya watu.
Amen.
Amina mama.
Kabisa.
Umeshasikia maneno ya juu juu, hujui ukweli ukoje. Na wewe umeshadakiza, he, sinasikia hivi, si yuko hivi. Na wewe umeshakuwa Radio Living Water, Radio Free Africa, radio sijui nini.
Ame mama.
Na wewe umeshasambaza maneno everywhere.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Matokeo yake unajikuta tu umeingia kwenye vita na Bwana, kwa sababu unaweza ukajikuta unapigana na Israeli.
Amina.
Yes.
Ame mama.
Amen.
Ni kweli Israeli alipita karibu, tunaambiwa kafika Refidim, karibu na maeneo ya Amaleki, lakini si kweli kwamba alikuwa ameingilia nchi ya Amaleki.
Mm.
Ame mama.
Kabisa.
Sitaki kuingia sana huko, muda wangu huwa hautoshi, lakini wapo watu ni vile tu umekuta kuna message ya Priska kwenye simu ya Jenti, umeshakuwa hey, mke wake anatoka naye sijui nini, lakini unakuta tu ameandikiana saa 10 nitakuwa nimefika.
Mm.
Kumbe wanakubaliana wafike hapa studio washiriki kipindi.
Ame mama.
Amen.
Amen.
Ame.
Umeshasema niliona kabisa message, walikuwa na appointment zao, anasema saa 10 nitafika. Kwani saa 10 Jenti alikuwa nyumbani? Hakuwa nyumbani.
Mm.
Sasa uone mume wako ameshachukuliwa, sijui nini nini.
Ndio. Mm.
Umeshapanda mbegu za fitina, umeshasingizia
Yes.
Ame mama.
maneno, umeshamharibia Priska sifa,
Amen. Mm.
Ame mama.
umeshaharibu ndoa ya watu,
Mm.
Ame.
umeshafanya vurugu. Ibilisi ndio
Amen.
Ame mama wa kweli.
aje ila aibe, achinje na kuharibu.
Amen, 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 amen.
Ame.
Amen.
Kabisa.
Kwa nini wewe kazi yako ni kuharibu haribu mambo ya watu?
Ndio.
Ame mama.
Ni kuiba, ni kuchinja, ni kuhakikisha vitu
Mm. Mm.
Sema mama tupone.
vya watu vimekufa, vimekufa, vimekufa. Hizo ni kazi za shetani.
Ame mama.
Amen.
Amen.
Amina mama.
Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima.
Amen.
Amina mama.
Hata kama umekuta message ya Priska kwenye simu ya Jenti, itoshe hata kukaa na Priska. Priska, kuna kitu nimeona sijakielewa. Una nini na Jentianus? Hakuna kitu. Jana mlikuwa wapi?
Mm.
Tulikuwa tumeenda kwenye kipindi. Saa ngapi?
Saa 10. Ah, okay, barikiwa.
Amen mama.
Unajikuta umepata majibu na umeepusha mengi.
Kweli mama,
Amen mama.
Amen.
Mpo watu mmeingia matatizo, mmeingiza watu matatizo, ninyi wenyewe mmejiingiza kwenye madhambi
kweli kabisa. Ndio.
Amina mama.
ya vitu tu visivyo na vichwa wala miguu.
Yes.
Amen.
Amina mama.
Unakuta watu wana ndoa, wana mambo yao. He, yule mwanamke yani kwa kweli sijui alitoaga wapi.
Tusaidie mama.
Yani vichwa vya kikelewe hivi.
Ame mama.
Yani wa hawa. Yani Lakini ndugu, ndoa ina watu wawili na huwezi kujua wakiwa ndani wanaongeaga nini, wanafanya
Mm.
Ame mama.
nini.
Ndio.
Ame.
Kuna watu wanafungwa ndani, anafungwa mdomo, anatwangwa, anaambiwa sitaki utoe sauti, afu
Ndio.
Ame mama.
akitoka mzee yuko anacheka na mama anacheka, unasema mume wake anampendaga yani.
Ndio. Ndio.
Ame mama.
Yani yule mwanamke eti amefanya hivi, kumbe hujui ndani wanaishije ndugu.
Amen.
Ame mama.
Amen, amen.
Yaache mambo ya watu kama yalivyo.
Sema, sema, sema Bishop,
Amina mama.
Amen.
sema Bishop.
Yaacheni.
Mm.
Ame mama wa kweli.
Na wakati mwingine jana tu nimeongea na mtu.
Mm.
Yani kwa kweli yule mke wake anamsumbua, nikamwambia stop, keep quiet.
Yes.
Yes mami.
Siongee ndoa ya watu wakati hujui.
Mm.
Ame mama.
Mimi ni mchungaji, ndio ninakaa na mume na mke. Kila mtu peke yake naongea naye, baadaye nakaa nao, ndio ninaweza nikajua mke yukoje, ana tabia gani, mume yukoje, ana tabia gani, na kuna wakati tunawaweka pamoja, tunawasaidia.
Ame mama.
Amen.
Amen.
Wewe jirani unayekuja kuwaonea nje, yani kwa kweli yule mwanamke mkorofi, sijui ni nini, lakini mwanamke naye akikukalisha akikwambia anayoyapitia,
Amina mama.
Mm.
amevumilia mangapi mpaka leo, labda uvumilivu umemwisha, ndicho amefanya alichokifanya, wewe unakuja kumhukumu, utabaki tu na aibu.
Ame mama. Ame mama. Ame mama.
Amen.
Amen, amen, amen.
Cheni, cheni.
Kabisa.
Amina mama wa kweli.
Ni kweli tuna mapungufu hapa na pale katika ubinadamu wetu, lakini tuushinde ubinadamu.
Mm.
Ame mama.
Amen.
Kabisa.
Tuanze kujifunza kuongozwa na Roho. Roho Mtakatifu atusaidie.
Ame mama.
Amen.
0743 030 020 ndizo namba zetu.
Amen.
Waweza kutuma message, waweza kupiga simu, waweza kushirikiana nasi hata kwa maombi, waweza kututia moyo, waweza kushirikiana nasi kwa sadaka yako, tukasonga mbele na kazi ya injili hii.
Yes. Mm. Amen.
Ame mama.
Amen.
Naitwa Bishop Florence Ndaki, huduma ni Alethea Ministry, tuko Nyamongolo jijini Mwanza.
Amen.
Amen.
Ame.
Nakosa hata hamu ya kuongea na habari za Haman na Mordekai kwa sababu leo nataka niongee habari za kwako wewe na mimi.
Ame mama.
Amen.
Tuna mambo mengi mno mno. Hata watu wa Mungu makanisani ni vituko juu ya vituko, ni mambo juu ya mambo. He, mama mchungaji anakonda siku hizi. He, tunasikia mchungaji anatoka na yule binti wa kwaya. Ndio maana mama kachonga, ndio maana mama kawa hivi. Kumbe mama wa watu alikuwa na maombi ya kufunga.
Ame mama.
Amen.
Wiki ya tatu anamtafuta Bwana hajala.
Amina mama.
Anachoombea ni mtumishi wa Bwana mume wake apewe upako awahudumie ninyi wenyewe vizuri.
Amen.
Ame.
Mume wake naye alikuwa naye anamsaidia maombi.
Ame mama.
Mmeshazusha, mmeshasema, mnawavunja moyo mpaka watumishi wa Mungu.
Amina mama.
Mnavuna dhambi zisizo na lazima.
Amen.
Amen.
Ame.
He, na mimi nikwambie rafiki, chezea mwingine sio mpakwa mafuta wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ame.
Amina kweli.
Chezea mtu mwingine, hata hawa Israeli chezea. Ilikuwa sio sahihi, lakini ilikuwa ni nafuu kwa hawa kwa mtu kugusa Israeli wengine.
Mm.
Lakini alipoguswa Musa, mpakwa mafuta kipenzi cha Bwana,
Yes. Mm.
Ame.
Mungu alishuka kwenye wingu na hasira akasema, Haruni na dada yako njoo hapa haraka.
Amen.
Ame mama.
Akamwambia, katika wote mnaongea habari za Musa hamna haya.
Ame.
Na ni yale yale ya mawifi. Yaani kaka yetu naye, yaani katika mabinti wote alikosa akaenda kuchukua hako. Hebu kaone.
Ame mama.
Sijui akana shepu kama mwanamke kenyewe kama kanaume.
Ame mama.
Sijui nini. Kampenda yeye. Hebu acheni mawifi matatizo ala.
Amen.
Ame.
Amen, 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 amen.
Acheni matatizo.
Amen.
Ame mama.
Kweli.
Lazima kamloga kaka yetu, kamloga kaka yetu. Ni kweli kaka yenu kalogwa.
Ah.
Ame.
Kalogwa na mapenzi ya yule dada.
Kalama kweli.
Ame.
Amen.
Inakuwa tabu.
Yes.
Yale yale akina Miriam.
Ame mama.
Ina maana hapakuwa na wanawake hapa mpaka akaenda kuchukua mwanamke huko, sijui nini. Ulikuwepo.
Miaka 40 Musa anasota kule kwa Yethro, ulikuwepo?
Amen. Amen mama.
Miriam hakuwepo wala hakuwa anajua kinachoendelea.
Amina.
Amen.
Miriam hata hakuwepo.
Yes.
Amen.
Hajui wamemtoa Musa, ametoka Misri, ameenda akiwa hana kwao, hana ndugu, hana nani, ni wale wadada ndio waliwakuta wanachota maji, wakampokea, wakampeleka kwa baba yao, wakamtunza, wakampa mpaka kibarua achunge ng'ombe za nini, mbuzi za na kondoo za baba yao. Finally mioyo ikakutana, watu wakaoana.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Hamkuwepo. Leo tu ina maana kaka yetu alikosa mwanamke.
Amen mama.
Yaani kuna watu unajua mpaka mnaudhi kabisa.
Amina mama.
Amen.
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 Chini, you do your business. Achana na mambo ya maisha ya wengine.
Amen mama.
Yes, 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 yes. True.
Wakaanza kumsengenya Musa. Mwanamke ambaye wakiwa njiani wanatoka Midiani wanarudi Misri, Mungu imeandikwa alishuka amuue Musa.
Amen mama.
Hatujasoma Biblia. Kiasi kwamba mama akili ikafanya kazi haraka. Akachukua mwanawe akakata govi. Akasema huyu ni mume wangu wa damu. Ile roho ya mauti ikasimama. Musa alikuwa afe, huyo kaka yenu mnayetetea, kaka yetu asingekuwepo leo duniani kama sio huyu mama.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kabisa.
Alafu yule mama wanakuja tu kumkalia vikao. Ina maana hakuna mwanamke mwingine. Watu huwa mnaona uzuri baada ya watu wameshaenda maisha ya muda mrefu, wameshachuma mali, wameshafika pazuri, ndio mnaanza kujua kukosoa.
Amen.
Amen.
Ndio maana Mungu mwenyewe alishuka akasema stop.
Amen mama.
Hata kama Sipora hakuwa wa uzao wa Israeli, alikuwa mke wa damu
Amen
Amen.
Amen.
wa Musa.
mama.
Amen.
Na Mungu anaheshimu agano.
Amen.
Amina.
Amen.
Aliheshimu agano kati ya Sipora na Musa,
Amina.
Amen.
akatetea ile ndoa.
Yes.
Amina mama.
Ndio maana wengine ndoa zenu hoi, kumbe kazi yenu ni kusema ndoa za wengine. Mungu naye anatuma lipepo, hebu kashughulikieni za kwao sasa.
Amen mama.
Amen, amen.
Unakuta unaleta laana. Nilikwambia kuna laana ambayo inaanzia kwako mama, linashuka kwa watoto wako. Wa kike ni kuachika, wa kiume ni matatizo. Kumbe ni wewe unaposakama ndoa za wengine, na wewe mashetani anakuja kusakana mama ya kwako na watoto wako.
Amen mama wa kweli.
Amen.
Maana ziko dhambi, tulisema ziko dhambi au yako mazingira ambayo shetani akipata kule juu mkubwa anashughulikia na familia nzima au anashughulikia na taifa zima.
Amina mama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hili ndo somo la leo. Unacheka cheka, unalia lia, unafurahi, unanuna, lakini neno la Mungu li hai, likali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Leo likukate tu, likuchome tu, lakini utatoka umepona.
Yes, Bishop.
Amen, amen,
Amen.
Utatoka tu umejifunza kitu na Mungu atakusaidia.
amen, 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 amen.
Amen.
Amina mama.
Hatuwezi kukaa hapa kila siku barikiwe, utatoka kwenye tanuru la moto wakati na mavituko mengine haya mnafanya.
Amina mama.
Kweli.
Aletheia Time ndio kipindi chetu, saa ya kweli. Nitausema ukweli kama ulivyo.
Amina mama wa
Amen.
Amen, amen.
kweli.
Lakini hiyo kweli itatuweka huru.
Amen.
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 Hiyo kweli itatuweka huru.
Amen.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Amen, Bishop.
Amen.
0743 ndio namba zangu. Waweza kunipata hata moja kwa moja. 0743 030 020.
Amen.
Amen.
Na itosha hata kunitafuta mama kusema kweli nateswa na uongo, nateswa na chuki,
Amen.
Yes.
mimi ni mchonganishi.
Mm.
Mungu
Amina.
Amen.
anisaidie.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu, kuna mama alinitafuta wiki iliyopita baada ya lile somo la kina mama wiki ile ya nyuma.
Yes, Bishop.
Amen.
Amen.
Akasema, mama, ulichokisema ni ukweli.
Yes.
Amina.
Mimi nina tatizo, mimi ni mama na mabinti, nimekuwa sina uvumilivu, wanangu wakipata tu matatizo kwenye ndoa zao, rudini, rudini. Matokeo yake leo watoto wangu wote wako nyumbani.
Amen
Akawa
Amen.
mama.
mkweli, akafunguka mbele za Mungu, na nikamwambia kwa sababu umekuwa mwazi na Mungu mwema ahusike na mambo yako na watoto wako.
Amen mama.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana maneno haya ni kweli yanakugusa, itoshe tukae tuongee, nitakufundisha, mimi nakupenda hata kama unakosea, kwa sababu hata mimi nakosea na Mungu
Yes.
Amen mama.
ananirehemu. Kwa nini sisi wenyewe tusikae na tukatiana nguvu katika Bwana?
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen mama.
Lakini tubadilike.
Amina.
Amina mama.
Tunaingia makanisani na kutoka. Kuomba tunaomba, kufunga tunafunga, mambo mengi tunafanya, alafu katika hayo tunaendelea tu, tunafikiri daima ni baraka, baraka. Bwana shusha, Bwana shuka. Mungu ashuki penye machafuko akai.
Good, good, good.
Amen.
Amen mama.
Kabisa, kabisa.
Haleluya.
Yes,
Amen.
Amina mama.
ma'am.
Hebu naomba Mordekai na Hamani kwa sehemu ya leo ya kipindi cha leo wawe wametufundisha hivyo.
Yes.
Amina mama.
Amen.
Nitaendelea wiki ijayo.
Amen.
Haleluya.
Amen mama.
Amina, amina, amina.
Nitaendelea wiki ijayo.
Amen.
Nimeongea kidogo, lakini Roho Mtakatifu aongee zaidi.
Amen.
Nimeongea sehemu, Roho Mtakatifu ajaze palipopungua.
Amen.
Aongee na wewe.
Amina mama.
Akusaidie.
Amen.
Na mimi nasema baada ya yote Mungu aliyosema na sisi leo, tuna ujasiri wa kusogea mbele zake? Hatuna. Tukisema hatukutenda dhambi twajidanganya.
Amina mama. Amen.
Wala kweli haimo mwetu.
Amina.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tusamee dhambi yote na kutuondolea udhalimu wote.
Amina mama. Amen.
Wote leo, hamna cha umeokoka hujaokoka, leo wote kwa mioyo meupe tutasali sala hii pamoja nami.
Amen.
Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Wote tuseme Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Mungu Baba, Yesu Kristo,
Mungu Baba,
Yesu Kristo
na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Wewe ujulikane una haki unenapo,
Wewe ujulikane una haki unenapo, na kuwa safi Utoapo hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu. Umetuhukumu kwamba tumekosa.
Umetuhukumu kwamba tumekosa.
Mawazo yetu bado hayajaelekea.
Mawazo yetu bado hayajaelekea.
Maneno ya vinywa vyetu bado hayajawa safi.
Maneno ya vinywa vyetu bado hayajawa safi.
Wala matendo yetu hayajakamilika.
Wala matendo yetu hayajakamilika.
Tunatubu mbele zako.
Tunatubu mbele zako.
Tunaungama makosa yetu.
Tunaungama makosa yetu.
Tunaomba Baba, utusamehe, utufutie, dhambi na maovu yetu, utuhurumie, Leo tugeuze, tuwe viumbe vipya, Uanze kutembea na sisi,
Tunaomba Baba utusamehe, utufutie dhambi na maovu yetu, utuhurumie. Leo tugeuze, tuwe viumbe vipya. Uanze kutembea na sisi kwa upya.
kwa upya, Neema yako yatosha, Na Roho wako Mtakatifu, atushike mkono, atuongoze, atuwezeshe, Baba, asante kwa neno lako, maana hakika linatuponya,
Neema yako yatosha. Na Roho wako Mtakatifu atushike mkono, atuongoze, atuwezeshe. Baba, asante kwa neno lako, maana hakika linatuponya na kututoa kwenye maangamizo.
na kututoa kwenye maangamizo, Tunashukuru katika jina la Yesu, Amen.
Tunashukuru katika jina la Yesu. Amen.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.